Na karibu tena ndani ya YouTube channel yetu. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kusogea hapa na hauja subscribe channel hii, basi na kuonea huruma kwa sababu unapitwa na vitu vingi sana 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 sana. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video na kubonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Basi hapo utakuwa umejiwezea mwenyewe kuwa karibu na sisi kwa namna moja au nyingine, kwa kupata zile update nyingi sana ama kupata zile habari kadha wa kadha ambazo tutakuwa tunazirusha tukizungumzia ama star wetu, lakini vitu ambavyo vinakuwa vimetrend ama kuzungumziwa sana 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 kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram. Sasa ni mengi sana yametokea, na kama kawaida yangu ukiniona tu hapa ama ukisikia sauti yangu, basi jua nimekuletea kitu ambacho ni amazing, sio cha kubabaisha. Of course now nimesogea na habari fulani hivi kuhusiana na Tanasha, lakini mbali na Tanasha, lakini vile vile na Zuchu, maana Zuchu sasa hivi ni star of course. Usishangae kwamba kila siku kumsikia Zuchu akizungumziwa, ni lazima atazungumziwa kwa sababu kashakuwa star star star, na Diamond ndo hivyo mara, mara nyingi sana anakuwa anamposti na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hapa nimekuja kumzungumzia Zuchu, Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Ati inasemekana kwamba the way anavyovaa ama the way anavyofanya makeup na vitu vyote, yani swag swag zote ambazo anazifanya Zuchu sasa hivi, ama muonekano wake wote ni muonekano ambao alikuwa anaonekana nao Tanasha kipindi yuko WCB chini ya Diamond Platnumz. Unajua kabisa kwamba Tanasha alikuwa na Diamond, kwa kama upo na Diamond ni kwamba lazima utakuwa chini ya WCB. Sasa na kama unavyojua Tanasha nilikuwa anavalishwa na kila kitu, ama style yake ni mtu ambaye alikuwa anadesigniwa sana sana na Diamond Platnumz, hata kwenye baadhi ya video location zake, makeup na vitu vingine kama hivyo, alikuwa mara nyingi sana anashauriwa na Diamond kwamba fanya hivi, fanya hivi. Sasa vile alivyokuwa anaonekana Tanasha na sasa hivi anavyoonekana Zuchu I mean, ni the same thing, yani ni kitu hiko hiko, hakuna tofauti. Kama mavazi yake mengi sana umeyasoma anayovaa Zuchu, basi utakuja kukompea na Tanasha jinsi alivyokuwa anavaa. Mara leo kavaa kikofia, mara leo kavaa hata sneakers zile anazozivaaga, lakini vile vile hata mavazi yake hivi vikoti kama vya jinsi fulani, yani swaga zote ambazo anazo Tanasha, amini anazo Zuchu sasa hivi ni zile ambazo alikuwa anazo Tanasha. Sasa hata ukijaribu kuangalia picha za Zuchu na Tanasha utakuja kugundua huo hiki ambacho ninakimaanisha ama huo mfanano. Sasa kwa upande wake Origin East naye ameposti na kuzungumzia vitu kama hivi, amemzungumzia Tanasha, lakini amemzungumzia Zuchu, lakini amemzungumzia na Diamond Platnumz. Kwa upande wa Zuchu, I mean, kwa upande wa Diamond Platnumz, original alivyomzungumzia ni design fulani hivi kwamba the way anavyo, yani huyu Diamond the way alivyokuwa anaonekana Tanasha kipindi kile, kuanzia kichwani mpaka chini alivyokuwa na mdesign, lakini vile vile hata viatu na kila kitu, ni vitu ambavyo alikuwa anavifanya kwa Tanasha. Yani alivyokuwa anavalishwa Tanasha na alivyokuwa anafanyiwa makeup, outfit and style zake zote za nywele na kila kitu alikuwa anazifanya naye, alikuwa anazifanya yani ni kwamba alikuwa anazifanya Diamond kwa Tanasha. Na hata hii promotion yake kwamba leo Zuchu yuko na EP yake, haina collaboration, yani haina collab wala haina remix wala haina nini featuring na vitu vingine kama hivyo. Haya mambo yote alikuwa anayafanya na ile alikuwa anafanywa na Diamond kipindi kile alivyokuwa anamfanyia Tanasha. Lakini vile vile hata sneakers anazovivaa, I mean sneakers ni viatu, yani vile viatu anavyovivaa huyu Zuchu anavyoonekana navyo ni vyote alikuwa anaonekana navyo Tanasha. Kwa hiyo vile vitu ama ule muonekano ambao alikuwa nao Tanasha, sasa hivi Diamond anampa Zuchu. Sasa watu wanasema kwa nini basi Zuchu asitoke kama Zuchu? Yani Zuchu asiwe na muonekano mwingine hata kama anadesigniwa na Diamond, basi kuwe na utofauti ili tusiwe tunaona kwamba ule mfanano na vitu vingine kama hivyo. Na hapa akamzungumzia Tanasha vile vile, yani huyo Original akamzungumzia Tanasha kwamba Tanasha sasa hivi amekuwa ni mtu wa mitandao sana, yani ni kwamba alafu ana fake promise. Ukija kwa Tanasha, zile issue zote ambazo alikuwa anazifanya zamani kwamba alivyokuwa kwa Diamond, kwamba alifanya EP yake, alikuwa na uzinduzi wa EP yake na vitu vingine kama hivyo. Tangu aachane na Diamond almost ni miezi miwili sasa, kila siku kwenye mitandao ya kijamii yeye yupo tu, mara oh kuna kitu kipya kinakuja, mara oh napika kitu kipya, lakini hauoni kitu Ambacho kimepikika au hauoni kitu ambacho kinafanyika kweli kabisa kutokana na status zake ama huko, I mean, kutokana na huko Insta story vitu ambavyo anaviposti. Kwa hiyo ni kwamba kama ni vitu vingi sana, yani amepoteza kabisa hata ile taswira yake, yani hata vile ambavyo tulikuwa tunaona kabisa kwamba Tanasha ni mtu ambaye ana akili, alivyotoka kwa Diamond basi ataendelea kufanya vitu vingi sana. Sasa unaona kabisa kwamba yani kipindi kile Tanasha alivyokuwa na sasa hivi kuna vitu kabisa vimepungua ukizingatia na muonekano wake kwamba mrembo, lakini connection alizokuwa nazo, mambo mengi sana alituahidi kwamba anatafanya collab na Davido, atafanya collab na watu wengine kama kina Tiwa Savage na watu wengine kibao. Sasa hivi viko wapi? Mbona hatuvioni? Na kama vinapikwa, mbona vinapikwa kwa muda mrefu sana, kitu ambacho hatukitarajia kiwe hivyo kutokana na mtu ambaye alikuwa chini ya WCB. Sasa kwa kuwa amekaa kule miaka mingi, kwa nini asingejifunza vingi sana kutoka WCB? Kwa sababu WCB sawa, tunaweza tukawasema, lakini ni watu ambao huwa wana ubunifu na vitu vyao huwa vinakuja kwa haraka haraka, hawapoi. Sasa kwa nini hii kitu asiendelee nayo kuwa nayo Tanasha kama alivyokuwa kule kwa Diamond? Mara leo ametoa gere, mara hajakaa sawa katoa na Mbosso, mara leo sijui nini. Yani ni kwamba vitu vingi sana vilikuwa vinakuja kwa mkupuo ama kwa mpigo. Sasa hapa je, tuamini kwamba ni kweli alikuwa anabebwa sana na Diamond baada ya kutoka kwa Diamond? Sasa hivi hakuna mwendelezo wote ambao anaufanya, na kama anafanya basi kwa kuchelewa, kwa sababu hana ile support kubwa ambayo alikuwa anaipata kutoka huko Diamond. Sasa hivi ni yeye kama yeye, unajua. Sasa kuna vitu vingi ambavyo of course vimekuwa ni kwamba vimekuwa vinachanganya changanya, na hata yeye pia amekuwa sio yule ambaye tulikuwa tukimtarajia kuwa baada ya kutoka kule. Watu wengi sana walikuwa wanamsifia kwamba Tanasha anaweza akasimama mwenyewe na kufanya kitu chake mwenyewe, kwa sababu ni mtu ambaye ana misimamo, kwamba tulikuwa tunajua kule anamtegemea sawa, je tuone sasa hivi atafanya kitu gani. Sasa hii inazidi kutuaminisha kwamba kweli alikuwa anamtegemea Diamond kwa asilimia kubwa sana, na ndio maana hata kipindi kile story nyingi sana zilikuwa zinazagaa kwamba oh, Mama Diamond hamtaki Tanasha kwa sababu tangu alivyoingia kwenye mziki Tanasha ameonekana ni mtu ambaye anakula sana pesa za Diamond, kwa sababu issue zote za production, issue zote za mavazi, issue zote za nini anazisimamia Diamond. Kwa pesa nyingi na muda mwingi sana zinapotea kwa Tanasha. Kwa nini basi asiendelee kufanya na asiendelee kudili na urembo wake? Kwa sababu Tanasha vile vile ni makeup artist, ni mtu ambaye anadili na mambo rembo. Kwa nini asifungue saluni awe na vitu ambavyo ni tofauti na Diamond, ili kila mtu awe na vitu vyake vya upekee, unajua? Sasa ni hivyo kwamba experience aliyopata WCB na mpaka sasa hivi ni kama imepotea, kwamba angekuja na vitu vipya ambavyo kule alikuwa kule amegain vitu, basi hivyo vitu aendelee kuvifanya na vitu vingine kama hivyo. Sasa Original East akamalizia kwa kusema kwamba da, hii inasikitisha sana. Sasa sijui Diamond huwa anawaroga wa watu ama ni vipi, kwa sababu vile vitu ambavyo vinaonekana kule alafu ukija huku kwamba tuone ataendelea navyo au atakuwa ni mtu tofauti kiasi gani, hauoni kabisa. Na Original East ameyasema haya baada ya kuposti na ile picha ambayo I mean, na maneno fulani hivi ambayo aliyaposti kwenye Insta story yake huyu Tanasha Donna. Tanasha Donna ni mtu ambaye hakubali kuendelea mbele. Yaani ni mtu ambaye bado kama anamfuatilia fuatilia hivi Diamond na bado kama anataka kumuumiza fulani kutokana na maneno yake ama vichambo vyake ama mafumbo yake ambayo anayaposti sana huku kwenye mitandao ya kijamii, sana sana kwenye Insta story. Kuna kitu ambacho amekiposti kwenye Insta story yake kama ni jungu fulani hivi kwa Diamond ambalo ameliandika kwamba na kusema kwamba haelewi elewi inakuwaje mtu ambaye anachezea wanawake leo hii akamuinua mwanamke. Sasa huyu mwanamke ni nani kama sio Zuchu? Na hapa anamzungumzia nani kama sio Diamond? Kwa sababu Diamond ndiye mwenye tabia hiyo ama ndiye mwenye historia hiyo ya kuchezea wanawake wengi, alafu leo hii anamsifia sana Zuchu ama anasema kwamba ukimuinua mwanamke basi utakuwa umeinua jamii nzima, wanawake wakiwezeshwa wanaweza, na vitu vingine kama hivyo wanaviandika sana Diamond. Sasa hapa Tanasha amekuja na jungu lake madongo lake kwa Diamond kwamba haelewi elewi inakuwaje mtu huyu ambaye hajui thamani ya mwanamke hasa katika mahusiano akiwa naye, alafu leo hii yeye aseme anamuinua mwanamke kama anajua thamani ya mwanamke, kama kwamba akiinuliwa basi ameinua taifa ama jamii, na kama ukimwezesha basi yani akiwezeshwa anaweza. Kwa nini asingewezesha hao ambao tayari alikuwa nao huku nyuma kwenye mahusiano? Kwa nini asingetulia nao? Kwa nini asingewahudumia kwa kila kitu hata kama amewacha? Kwa nini basi asitambue thamani yao? Kwa nini asihudumie watoto? Kwa nini asimuone kama almasi kwake na vitu vingine kama hivyo? Sasa inakuwaje? Unajua sasa hapo kama anamwambia kwamba Zuchu kaa chonjo, yani au ile kaa makini, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye ana sura mbili, yani ni kwamba ni mtu ambaye tayari ni nyoka. Kwa hiyo hata kama akijivua gamba bado atabaki kuwa nyoka tu. Haya maneno alishawahi kuyasemaga Zari. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni kama fisi ama chui, hata kama apakwe majivu, hata kama apakwe rangi, bado yale madoa yake yatabaki kuendelea kuwako tu. Hakuna kitu ambacho kitamtofautisha au kitamfanya kwamba asiitwe chui, kwa sababu yale madoa bado yatakuwepo, bado tu utayaona. Atajivua gamba lakini bado ataendelea kuwa nyoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye sawa anaweza akawa huku leo hivi akabadilika badilika kama kinyonga. Kwa hapa ni kama Tanasha amempa onyo vile vile ama warning huyu Zuchu kwamba asikubali ama asifurahie zaidi vile ambavyo anasifiwa sana kwamba oh, mimi nainua wanawake na vitu vingine kama hivyo. Ajue kwamba leo kesho Diamond anaweza akawa, japokuwa hii ni upande wa kazi, sio kwa upande wa mahusiano kama anavyofanya. Sasa sijui kwa upande wa kazi itakuwaje. Mbona Queen Darleen huwa hasapotiwi kiasi hiki kama anavyofanyiwa Zuchu, na Queen Darleen ni yule ni family kabisa. Sasa je, inakuwaje kwa upande huu? Ndo wale wale waliosema kwamba Zuchu kaa pembeni, kaa chonjo sana, kwa sababu huyo tunamjua, isije ikawa oh, mdogo wangu alafu mdogo wangu mambo kizungu yanapita hapo, kwa sababu Diamond ni sukari ya warembo, anadokoa huku na huku na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo naye Tanasha ametoa dongo lake kwamba leo inakuwaje mtu ambaye anachezea wanawake leo hii akamuinua mwanamke na muinua mwanamke mwenyewe ndo hivyo ambaye ni Zuchu, lakini Originalist naye ametoa yake. Of course nayo ukiangalia kidogo yana uhalisia ndani yake, hasa ukiangalia wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vipo na vinaonekana kabisa kama ni mfanano fulani vile vyote alivyokuwa Diamond anamfanyia Tanasha kwa upande wa mavazi na vitu vingine kwamba alivyokuwa anataka awe Tanasha, amekuja kuhamishia kwa Zuchu. Zuchu muonekano wake ni ule ule ambao alikuwa anaonekana nao Tanasha kipindi cha nyuma. Ni mtazamo wako, unahisi kuna ukweli wowote kuhusiana na hii habari ama ni vipi? Basi utatoa hapo maoni yako chini ya hii habari, kuna uwanja wa comment hapo, utajimwaga kama unavyopenda, yani ruksa kabisa, unajua ko iko hivyo. Sina la ziada, basi nikutakie wakati mwema, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia na kuwa karibu zaidi na sisi. Wakati mwema.